Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, na hii ni kwa mara nyingine tena. Leo tupo na dada yetu ambaye ameweza kukutwa na mkasa mkubwa sana. Ni mkasa ambao unahusiana na katika mahusiano yake na mpenzi wake. Ni mpenzi wake ambaye ameweza kubadilika hivi punde pale tu ambapo wameweza kuahidiana vitu vingi sana katika maisha. Pengine labda walikuwa wamehaidiana katika swala la kuweza kufunga ndoa, lakini mpenzi wake ameweza kuonekana kubadilika ghafla na kuweza kufanya vitu ambavyo ni kinyume na sheria na utaratibu za kidini na kiserikali pia, naweza nikasema, kwa sababu ameweza kufikia hatua sasa ya kuweza kumwingilia kinyume na maumbile. Ni kipi ambacho kinaweza kujiri, ni kipi ambacho kinaendelea? Kikubwa tu ni kwamba tega sikio na uweze kuwa karibu nasi, na pia vile vile usiweze kusahau kusubscribe na kuturn on notification, mambo yataweza kuwa poa kabisa. Basi tumwelekee moja kwa moja aweze kutupa mkasa ambao umeweza kumkuta na kitu ambacho kimemfanya mpaka sasa asijisikie vizuri. Sister, mambo vipi?
Safi.
Vipi maisha yanasemaje?
Maisha yako poa tu.
Guys, pole sana kwa issue ambayo imeweza kukukuta. Vipi ilikuwaje na huyu kijana ulimuuliza vipi kukutana mpaka mkafikia hatua ya kuwa naye na kuweza kukumbwa na shida kama hizi?
Nimepitia mikasa mingi tu, lakini kwa hili tulilofikia ni mtihani.
Labda naweza nikakuuliza pengine labda mlikuwa mmeanza muda gani mpaka sasa mna muda gani katika mapenzi yenu?
Tuna miaka kama 3 hivi.
Miaka 3. Na nyumbani pia alikuwa akifahamika na kwao pia alikuwa akifahamika ama ni ile tu kisirisiri?
Nyumbani alikuwa anafahamika.
Sasa ilikuwaje sasa mpaka akawa amefikia hiyo hatua? Hebu tupe tu story ili mtazamaji pia aweze kutambua kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na huyo mpenzi wako. Na kwa sasa unasema kwamba umeachana naye lakini bado anakusumbua. Hebu tupe story kwa ufupi. Jinsi mlivyokutana na mapenzi yenu, jinsi yalivyokuwa yameenda na issue ambayo imepelekea mpaka nyinyi mpaka sasa kuweza kutengana, lakini japo yeye bado anaendelea kukusumbua. Tupe tueleze kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na mpenzi wako.
Yaani huyo kaka tulikutana kwenye nyumba za kupanga tu. Yaani mimi nilikuwa na chumba changu na yeye ana chumba chake. Lakini kila siku yani yale mazoea mazoea, mwisho wa siku tukaingia kwenye mahusiano. Tukawa tunaishi tu vizuri, lakini siku zinavyozidi kwenda nikawa namuona mwenzangu hali yake inabadilika, akawa ananifanyia vitendo vya ajabu ambavyo sikuvitegemea. Kosa kubwa sana alilonifanyia ni kuniingilia nyuma ya maumbile, kinyume na maumbile.
Ina maana alikuwa akikuingilia kinyume na maumbile.
Ndiyo, hilo swala mimi sikulizika nalo, lakini kila nikimuuliza mwenzangu ananipiga tu chenga, mara hivi mara hivi.
Na vipi alishawahi kufanikiwa labda kufanya hicho kitendo?
Hapana, kila kihitaji hilo tendo nakuwa naweka kipingamizi. Lakini mwisho wa siku nikamkuta na vitu vya ajabu ambavyo sikutegemea kumkuta navyo. Nilimkuta na shanga kiunoni. Ikabidi nimuulize, hiyo shanga ulovaa inahusiana na nini?
Na pengine labda alikuwa ni kabila gani, pengine labda katika kabila ambalo yeye ambalo naweza kusema tamaduni yake ilikuwa ni ipi labda katika kabila lake. Pengine labda shanga mara nyingi huwa anajua katika kwa Wasukuma ndio huwa anazitumia sana. Kwa hiyo alikuwa ni kabila gani?
Huyo alikuwa ni Mnyakyusa, lakini kwa kabila hilo mimi sijalifuatilia sana, kwa hiyo sikujua kwamba hizo shanga kwa mwanaume anavaa au haruhusiwi kuvaa. Lakini mwisho wa siku nilikuwa na shemeji yangu ambaye ndo rafiki yake. Akaniambia, bwana, huyo mwanaume ambaye unaishi naye kuna vitendo ambavyo anakufanyia, na kama unabisha inabidi nikupeleke kwa huyo mtu ambaye anaenda kufanyia hivyo vitendo. Kweli tukapanga safari, mwisho wa siku tukaenda. Lakini kabla ya kufika pale tukamwona naye anaelekea kule kule.
Na huyo mtu ambaye aliyekuchukua alikuwa ni unamfahamu pengine labda alikuwa ni nani?
Huyo mtu alikuwa ni shemeji yangu ambaye ndo rafiki yake na huyo mwanaume wangu. Kwa mwisho wa siku tulivyofika pale, yeye akawa ametangulia kwa mganga. Lakini sasa yani kama akapata hofu fulani kwa sababu aliniona.
Na nyinyi kwa mganga mlienda kufanya nini?
Sisi kwa mganga tulienda kwa sababu shemeji yangu aliniambia kuna kitu kibaya ambacho ananifanyia huyu mwanaume. Yaani ana lengo baya na mimi. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anataka kupitia nyuma na
Alikuwa anakutaka kinyume na maumbile.
kinyume na maumbile. Kwa hiyo ndo sisi ndio maana tukaenda kule kwa huyo mganga ili nikajua ukweli wote unaoendelea. Kwa mwisho wa siku kufika kwa mganga pale kumkuta yeye ndo akapata kama wasiwasi fulani hivi. Lakini mwisho wa siku tulivyofika kwa yule mganga, ikabidi mganga aelezee yote kwamba huyo mwanaume alikuwa anataka kufanyia hivyo ili apate mali. Yaani hiyo kwa hiyo ingekuwa ndo kawaida yake. Kwa hiyo mimi ningekubali, ingekuwa ndo kawaida yake kila siku ndo kunifanyia hivyo. Ila huku tunachuma nini mali. Ndio ilivyokuwa.
Kwa hiyo baada ya hapo vipi, baada ya yeye na wewe kuweza kukutana kwa huyo mganga, vipi hakuweza labda kukuuliza pengine labda na wewe pia ukuweza kumuuliza kwa nini uko hapa, au na yeye pia kukuuliza kwa nini yuko pale?
Hapana, alipata hofu. Kwa hiyo yani ile kusema kwamba kuniuliza hakuweza. Ila mimi ndo nilimuuliza. Kwa sababu kutokana na yeye aliniona na shemeji yule nilokuwa naye. Kwa hiyo alijua ni hapa inawezekana ukweli wote nikawa nao nishaujua.
Kwa hiyo shida yake hasa yeye kubwa ilikuwa ni kuweza kupata mali, si ndio?
Kikubwa yeye kwake ilikuwa ni mali tu.
Na katika mapenzi yenu umesema kwamba mmedumu ndani ya miezi mitatu.
Miaka 3.
Miaka mitatu. Katika hiyo miaka mitatu pengine labda ushawahi kuona kabla ya hili tukio, ushawahi kuona labda mabadiliko yoyote yale juu yake?
Hapana, yani alikuwa ananipenda sana na mpaka tunafikia kwenye hili tukio ananipenda sana, ila kikubwa kilichokuwa kinaniumiza ni hicho alichokuwa anakitaka yeye. Ndio maana nikaamua kufuatilia ukweli wote ili niujue. Mwisho wa siku ndio nimekuja kugundua hivyo kwamba shida yake ilikuwa ni mali tu. Kwa hiyo hata kama angeendelea kuniingilia kimaumbile, yani mimi kama ningekubali tungekuwa tunachuma mali na yeye anaendelea kuniingilia nyuma ya maumbile.
Pengine labda na hakuwahi kukushirikisha pengine labda katika swala la kuweza kupata mali, kwamba bwana mpenzi wangu mimi nahitaji tu tupate pesa kupitia njia hii, labda hakuwahi kukudokeza chochote kile?
Hapana, hajawahi kuniambia hilo swala.
Na vipi kuhusu huyo rafiki yake, kwa sababu ulinipa story kwa ufupi kwamba huyo rafiki yake pia alikuwa akiweza kukutamani ama naweza nikasema kwamba alikuwa anakupenda. Vipi hakuweza kujisogeza zaidi kwako baada ya wewe kuweza kuachana na huyo mwanaume?
Yaani mwenyewe alikuwa na lengo hilo hilo.
Lakini mimi sikuona kwamba ni ubaya kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na malengo mazuri. Mwisho wa siku ameniambia ukweli, lakini sijaweza kufanya hicho kitu kwa sababu sio sahihi kwangu. Inawezekana nikamkosea sana yule mwanaume. Ila namshukuru sana shemeji yangu kwa kupata ukweli wote. Kwa sasa hivi niko huru.
Lakini hukuwahi kumkubalia shemeji yako?
Hapana, sijawahi kumkubalia.
Hukuwahi kumkubalia? Labda naweza nikakuuliza pengine labda kwa sasa una malengo gani labda katika swala la mahusiano baada tu ya kuweza kukutwa na hili tukio kupitia huyu mwanaume?
Nahitaji kumpata tu mwanaume mkweli. Yaani sio sawa kama alichokifanya huyu mwanaume nilokuwa naye. Yaani siku zote inabidi mwanaume uwe mkweli kwa mwanamke uliokuwa naye. Kwa sababu yule angeniambia ukweli, pengine tungeelewana, yasingetokea yote yaliyokuwepo.
Okay, sawa. Uniambia kwamba una mpenzi ambaye yuko chuo. Vipi katika mawasiliano wewe na yeye? Mnawasiliana vipi mpaka sasa na huyo mpenzi umesema kwamba ulikuwa naye kabla ya huyu mpenzi ambaye mmeachana hivi karibuni? Vipi, alikuwa anatambua mahusiano yako wewe na huyu ambaye mmeachana hivi karibuni?
Hapana, alikuwa hatambui hicho kitu.
Lakini mlikuwa mnawasiliana.
Ndiyo tulikuwa tunawasiliana na mpaka sasa hivi tunawasiliana.
Vipi moyo wako wote ina maana tayari ushapeleka kule ama ndio umestop kwa saizi kwanza kwamba upumzike kwanza usiwaze hayo maswala tena?
Kiukweli kwa sasa hivi inabidi tu nipumzike kwanza kwa sababu nimepitia changamoto kubwa hiyo. Kwa hiyo inabidi nipumzike.